Neno linasemaje kuhusu vita? Mtu mmoja kwenye ulimwengu wa roho anafukuza maadui 1000. Watu wawili wanafukuza maadui 10,000. Mimi I can't imagine. Kwa mahesabu ya namna hii, unaonaje wachungaji na mitume na manabii wote wa Tanzania wakafanya maombi ya pamoja ya kitaifa? Hicho kitu hakitawahi kutokea mpaka utaingia kaburini, hautakuja kukiona. Lakini ukiangalia kwenye ulimwengu wa roho kuna vikao vya kichawi
Ya kanda.
vya kanda. Na hapo wanapoingia hao wachawi, uchawi upo aina sita. Kuna uchawi wa kupiga mafundo, kuna uchawi sio wanakuwepo wote, watendaji mbalimbali wapo wote hapo. Lakini kuwakusanya mitume, wachungaji, manabii, sijui na kina nani, na wainjilisti na walimu, waweke wote kwa pamoja. Kwanza wakishafika tu wengine watasema wenyewe wana neema kuliko wenzao. Na wengine watasema huyu atoke humu kwa sababu huyu ni wa shetani. Sasa wao wame divided kingdom. Na ufalme ukigawanyika kusimama ni kazi. Na ndio maana unaona tuna kazi ndogo sana ya kuhubiri watu waokoke. Lakini hii kazi inakuwa kubwa kwa sababu ufalme wetu umegawanyika. Kusimama inakuwa kazi. Kwenye ufalme huu wa Mungu,
Ndio baba.
Mungu wetu ni Mungu wa majeshi. Sasa this is a divided army. Ni jeshi lililogawanyika.
Wanapigania kambini kwao.
Manake ruteni hamheshimu kanali. Na meja anamdharau brigedia. Na brigedia hasikii wala haambiwi neno lolote la meja general. Na meja general hafuati sheria ya general, ya generali. Hawa wakienda vitani wanapigwa.
Wataanza kupigana wenyewe.
Kwa sababu watageuza ile silaha waliokuwa wanatakiwa kumpigia adui, wanaigeuza wanaanza kupigiana wao. Jeshi ili liweze kushinda vita ya aina, jeshi la aina yoyote linahitaji discipline, nidhamu.
Ndio.
Na ndio maana somo la kwanza la jeshini ni nidhamu.
Amen.
Wewe hata kama wewe uko vizuri mno jeshini, ukianza kuwapiga wenzako unafukuzwa. Unafukuzwa mara moja. Haufai. Kwamba sio kwenye mazoezi, wewe sio mkufunzi, unamkamata, unamfika tu hivi, unambiginya shingo, unamuinua hivi, unasema mimi ni komando. Unafukuzwa siku hiyo hiyo.
Wakilala wanaenda kwa nyonga.
Unaanza kuwanyonga wenzio. Si baadaye mkienda vitani manake wataenda na hila. Wakishakamata bunduki na kushona risasi.
Mwivu akilala mimi nitakuwa na wewe.
Nidhamu. Nidhamu na umoja.
Amen.
Unaonaje timu ya mpira ambayo haina umoja?
Mabeki anampiga. Nataka
Beki na yeye anataka kafunge. Ampi mtu mpira mpaka na yeye jina lake lisome.
Ni hatari sana.
Anakimbia na mpira. Kwamba hamwamini mtu mpaka na yeye ashangiliwe. Na kipa naye anatamani ikiwezekana uweke acheze naye akafunge. Hiyo timu itafungwa tu. Na haitafika popote. Watanyang'anywa mpira. Kwa hiyo halabasoka tabagadush palema hazontamanta rabaya.
Teacher.
Kuna watu wanahitaji neema ya Mungu. Neema ya Mungu ili iongezeke, endelea kuomba, lakini pia nyenyekea kwa watu wengine ili baada ya muda Mungu aje anyenyekeze watu wengine chini yako. Nakumbuka kuna siku moja kulikuwa na semina moja, mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa amekuja Mwanza. Kipindi hicho niko namtafuta Mungu lakini sina platform. Hamna mtu ananifahamu na hakuna mtu anayenijali. Sasa mahali pale mimi nikapangwa kazi ya kuwa na deki lile ule ukumbi ulikuwa mkubwa, watu wanakuja, unakaa watu 500 na kitu. Unapanga na kudeki na una deki na kupanga viti. Ile kazi ya kudeki na kupanga viti ilikuwa inanichukua masaa kama 7. Siku ya kwanza yule mtumishi wa Mungu akawa amewaambia watu hivi, Kesho nitakuja kusikiliza shida ya mtu mmoja mmoja. Hakuja. Watu wakaja wakamsubiri mpaka saa 9 ibada kuu ikaanza. Kesho yake tena akawaambia nitakuja kusikiliza shida ya mtu mmoja mmoja mmoja. Hakuja tena. Sasa wale watu wakawa wameleta wagonjwa, wakaniuliza hivi, kwani wewe huwezi kuwaombea wagonjwa? Maana yake waliangalia kama huyu anafanya kila siku, jana tulimkuta na leo tumemkuta, huyu sasa kama mwenzao huyu, wewe huwezi kuwaombea wagonjwa? Nikasema naweza. Nikaambia hivi, naweza kuwaombea wagonjwa, lakini nina kazi mpaka niimalize, mpaka nimalize kudeki na kupanga viti. Wakasema kama ni kudeki na kupanga viti tukusaidie, ili tukimaliza uwaombee wagonjwa. Kipindi hicho mimi nilikuwa sijui kuombea wagonjwa kwa wengi. Mimi naombeaga wachache tu. Wakanisaidia. Ndani ya nusu saa tukawa tumeshamaliza kulideki kila kitu, tukapanga na viti. Wakaniambia sasa tunakusikiliza, wakapanga na viti, wakakaa. Aise, hiyo siku ndipo macho yalifunguka, nikaanza kuona mpaka mzizi wa tatizo. Kuna mama mmoja nilitoka hapo nikaenda naye mpaka miaka 30 kabla ya tatizo kuingia. Yaani wakawa wazi kuliko kawaida. Lakini hii imetokea wapi? Niko na maombi ila pia nimeshuka nikawa mhudumu wa watumishi wengine, ili na mimi baadaye nitakuja nipate wahudumu. Usipoweza kuappreciate watu wengine, hakuna Mungu hawezi kuja kukufanya watu wa kuappreciate. Usipoweza kukubali kitu ambacho watu wengine wanacho, hakuna namna Mungu anaweza akaja akafanya watu wengine wakubali kile kitu ulicho nacho. My God, kosa paladisha. Ongeza muda wa maombi.
Amen.
Ongeza muda wa maombi. Ongeza muda wa maombi.
Amen.
Mambo hayaendi, omba. Vitu vimekwama, maombi. Sikiliza nikwambie, mimi nilipokuwa naanza huduma, connection zote zilikata. Ikafika kipindi hadi nikitaka nyanya nyumbani ndani, namuita mama, njoo tuombe hapa, nyanya zimepungua. Baba, katika jina la Yesu, Baba fungua milango, nyanya zije hapa katika jina la Yesu. Mkisema amen, ndani ya nusu saa mtu ameleta nyanya. Ikifika kipindi Mungu kana muuliza Mungu, what is this? Nikitaka kwenda kufanya shughuli zingine, Bwana ananiambia kaa hapa uombe. Ukienda kufanya huku kila kitu, kazi zako zote zinafungwa. Mungu anakuambia kaa uombee watu. Kanisa lenyewe halieleweki, bado halijawa kubwa, lakini Mungu ananiambia niombe, naishije na familia? Bwana akaniambia omba. Ukitaka kwenda huku Bwana anakurudisha, ukitaka kwenda huku Bwana anakurudisha. Nikasema okay, sasa nitajifunza maombi. Na kama najifunza maombi, Mungu hudumia vitu vyangu. Siku moja nikasikiliza ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu. Alikuwa anapita kwenye changamoto ya chakula na mavazi kwenye huduma yake. Baadaye akaingia kwenye maombi, anamwambia Mungu, nimekukosea nini? Mbona napita kwenye changamoto ya chakula na mavazi? Bwana akamuuliza, wewe si ulikuwa akasikia sauti namuuliza, wewe si ulikuwa mfanyakazi wa serikali? Akasema ndio. Uko kwenye serikali ulikuwa unafanya kazi siku ngapi? Akasema siku 5 kwa wiki. Ulikuwa unaamka saa ngapi na unatoka saa ngapi? Nilikuwa naamka saa 1, tunamaliza kazi saa 11 au saa 10. Masaa 10. Ehe. Kwenye kazi yangu nafanya masaa mangapi? Akasema siku 3, ni Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Alafu akaulizwa masaa mangapi? Masaa 2 Ijumaa, masaa 2 Jumatano na masaa 3 Jumapili. Akaulizwa hivi, ile sauti wanahojiana, ile sauti kamuuliza tena, ungefanya hivyo serikalini ungelipwa mshahara? Akasema angenifukuza. Akaambiwa hapa sikufukuzi, lakini sikulipi mshahara. Kwa hiyo wewe unaye ambaye Mungu amekuita, fanya kazi kama hautafanya tena. Mwingine anasema mimi nafanyaje kazi, mbona sijawa Mungu hajanipa kanisa. No, una watu ambao unaweza ukaanza kufunga kwa ajili yao na kuwaombea.
Amen.
Kama unasikia huduma ya maombezi ndani yako, nenda wafuate wagonjwa, usisubiri wagonjwa wakufate. Jina lako linapoanza kukua ndipo wagonjwa watakuja, lakini kabla ya hapo wao wafuate wagonjwa kule waliko. Fuata wagonjwa kule waliko.
Amen.
Nakumbuka mimi nilikuwa naenda shuleni, tunaenda kuhubiri mashuleni, na pia huduma yangu imekuwa sana baada ya kuanza kuhubiri mashuleni. Ilifika kipindi tumeenda shuleni siku moja, tukaenda shule moja, mpaka nikawa na kikundi cha watu 10 wanaambatana na mimi. Nikafika ni shule ya Nyablogoya. Wewe umesoma Nyablogoya?
Ndio.
Tulienda pale Nyablogoya pale Mwanza. Tumefika tukakuta picha ya kijana mmoja ni kiziwi, huwa hasikii, ni special case wameweka pale ofisini. Nikamwambia walimu, nikiwa nataka kuanza, nikianza huduma kule, mniletee huyu kijana asikie haraka sana. Wakacheka wote, wakasema manake wanadharau nini? Wanadharau maombi. Kwa nini hao watu wanadharau maombi? Hawajawahi kutana na mwana maombi ambaye yuko serious. Mwana maombi ambaye yuko serious anaweza akakufanya ukamheshimu Mungu mpaka ukaogopa ukatetemeka. Lakini ukikutana na wana maombi ambao walele mama tu hawako serious masaa yote, ndio maana jamii inamdharau Mungu. Ukizungumza mambo ya Mungu watu wanaona vitu vya kawaida, lakini sikiliza, hawajaiona Mungu. Wakimwona Mungu siku hiyo watalia, watageuka, na wengine watapotea mazingira yao, watakimbia kabisa, wataogopa hata kuja tena. Kama mtu alikuwa na mizaa hawezi kurudi. Sasa nikawaambia, wewe mama unayecheka, wewe ni nani? Akasema mimi ni mwalimu wa zamu. Wewe katuletee huyo kijana, uje naye ili uje wewe mashahidi. Alivyomleta yule kijana, nikaweka mikono nikaachia, nikamwambia mama, nenda nje kamuite huyu kijana. Alivyomuita jina lake yule kijana akaitika, akiwa ameangalia hivi na yule mama yuko nje. Alilia yule mama akasema, mtumishi, naomba unisamehe. Nikamwambia mimi nishakusamehe zamani, kwa sababu nishakutana na watu wengi wa design yako hawajui Mungu, hawajui nguvu za Mungu. Sasa yeye alikuwa anaziaiki hivyo kwa sababu anasali makanisani. Manake alishamzoelea Mungu, anaelewa utaratibu kwamba tunaombaga tu kidogo kidogo, halafu hatutaki matokeo. Matokeo yakitokea tunasema ni shetani. Ana nguvu gani? Yeye akisonta tu hivi watu wanadondoka, ana nguvu gani? Huyu atakuwa anatumia shetani. Manake shetani anapewa yale mambo makubwa, Mungu anapewa vile vidogo vidogo. You have never seen anything yet. Hakuna kitu ambacho umeshakiona. Yaani kuna miujiza Mungu anataka aje afanye sasa katika jina la Yesu. Nakumbuka kile kipindi tuko Mwanza.
Ndio.
Yule binti alikuwa anakuja na ndugu zake kutokea wapi? Huku nani? Huku Bariadi, Mkula. Dada yake napita. Sasa sio walikuwa wanakuja ibada ya Jumatano, ibada ya Ijumaa na ibada ya Jumapili. Mpaka mimi nilikuwa nashangaa, watu wanatoa wapi nauli? Wanakuja watu wengi wamekuja kuabudu. Watu wanatoka Mkula mpaka Mwanza. Maanake hapo anapanda 7,000 kwenye basi. Kwenda na kurudi, waje wapande na pikipiki, wapande na haisi. Maanake mtu anapoteza 20,000 kila siku kwenda ibadani. Nikasema yeye Mungu asante. Sasa siku moja Yesu Bariadi kwetu. Hao wale walikuwa wanatokea Mkula kabla hujafika Bariadi. Sasa ile siku ya kurefusha mguu wa wifi yake na yeye alikuwepo. Namuuliza wifi yake kwamba unaamini Mungu atampa kazi mume wako? Akasema siamini. Mimi nawapenda.
Huyu na mwingine ana ushuhuda.
Anasema
Anasema mtumishi, nina ushuhuda.
sawa. Ngoja tutakuinvite hapo utoe ushuhuda wako. Akasema sasa, nikamwambia kwa sababu wewe uamini, lete viti hapa. Wakaweka viti. Haya, nyosha miguu. Akanyosha miguu. Haya, viti, kaa hapa kwenye kiti kimoja, miguu yako ielekeza hapa kwenye kiti kingine. Tukaurefusha mguu wa kwanza, tukamjaribu kutembea, akawa anaenda upande hivi, akikimbia anakimbia hivi kama mlemavu. Tukarudi, akarudi, nikamwambia rudi, tukairudisha miguu. Nikamuuliza, umeamini mume wako anapata kazi? Akasema, huku machozi yanatiririka. Akasema sasa imani hii ndio yatapata kazi sasa.
Amen. Amen.
Wale mume wake akapata kazi mwezi huo.
Sasa yule wifi yake aliyeona, ukiangalia kwenye video amekodoa macho hivi. Kumbe mtu mikono wasiliana.
Na wengine ndo anafanya.
Kumbe mtu mbaya kabisa. Siku moja mara nikawa nimetembelea Bariadi. Nikapiga simu kwamba nipite kwenye familia yao. Maana wale baada ya kutoka hapo alikata kabisa simu yangu, hawezi kupiga. Na kanisani wakaacha kuja. Nikasema, nikawaambia hivi, nataka nipite kwao. Kwa sababu nilikuwa nimewaambia hivi, nikifika, maana baba yake huwa anakunywa, nitakamata udongo, nitasema mtu yeyote wa familia hii akinywa pombe huyo ananitafuta matatizo. Alafu nikiweka ule udongo, niwaambie hivi, mtu yeyote atakaye kunywa pombe anayehusiana na ardhi ya mahali hapa atatapika mpaka mtanitafuta. Niliposema hivi nataka nipite kwao, wakasema, wakampigia simu mtoto wao, mwambie tu nabii aache tu, atakuja siku nyingine. Karibu Prince kwa ushuhuda.
Baba aache tu atakuja siku nyingine.
Ni tuna hapa. Mwombaji anaweza akabadilisha hali ambayo kwa akili za kawaida za kibinadamu inashindikana. Kwenye maombi kila kitu kinawezekana eti.
Amen.
Mazota baladesha. Wewe ni muujiza gani uliokushangaza sana mara ya kwanza baada ya kuuona unatokea?
Mimi miujiza mingi ilikuwa inatokea sipo, lakini nilivyokuja kuona ule wa mguu kurefuka kwanza niliwaza. Niliwaza maana ni kitu ambacho nilikuwa sijawahi kuona mimi. Na nilikuwa nasikia tu habari za shuhuda, sijui nini Mungu ametenda muujiza.
Ulikuwa hujawahi kuona.
Yaani nasikia tu ila kuona hivi. Kwanza ni kitu ambacho huwezi ukaamini, kwanza unawaza hapa mguu umerefukaje? Kwanza umekuwaje? Nini kimefanyika mpaka umekuwa hivi? Na nikawa natamani, ndio kilichokuwa kinanifanya yani masaa yote nikawa na kwamba hivi unawahi ibada na unachelewa kutoka, kwamba hivi unasubiri muujiza ufanyike.
Unasubiri muujiza.
Unawahi ibada na unachelewa kutoka.
Sasa kipindi kile unajua pale Mwanza watu walikuwa na maajabu sana. Ibada za katikati watu walikuwa hawaji, unakuta wako nyumbani tu wamerelax. Kwa hiyo ibada za katikati tulikuwa tunafanya miujiza mikubwa. Alafu ibada ya Jumapili tunafundisha, maana wamejileta wenyewe. Kilifika kipindi ibada za katikati zikawa na watu wengi kuliko Jumapili. Prince, hebu niongeze.
Halo mtu wa Mungu.
Halo.
Ndio mtu wa Mungu, shalom.
Shalom, shalom, naendeleaje?
Na mshukuru Mungu mtumishi, na namshukuru Mungu leo tena nimekuta unaongelea maisha yangu kama kawaida.
Ndio. Wow.
Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, unanitia nguvu katika mengi. Live ya mwisho nilipoingia hapa mtumishi, nilipata neema na kibali kwako na lakini pia kwa Roho Mtakatifu ambaye alikutumia kuweza kuzungumza mambo mengi kuhusu maisha yangu. Nataka nishuhudie kile ambacho baada ya kuzungumza na mimi ile wiki nini kilichofuata. Nilikuwa naishi maisha fulani ya uoga sana.
Ndio.
Niliongea nafikiri mengi kuhusiana na huduma nilizokuwa nafanya mara ya kwanza, lakini baadaye ikafika mahali nikawa kama nimeacha vile kwa kukata tamaa na vitu kama hivyo, kulingana na kile ambacho nimepingamizi nimevipitia.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa ni kama mtu ambaye nimetulia tu nyumbani, sina huduma sawa, ninafundisha fundisha kwenye mitandao, natupa masomo mazuri na watu wanabarikiwa, lakini sikuwa openly kwa watu wengine kuweza kuwaombea kama ulivyoelezea Leo kwamba Mungu anaweza akaanza na wewe, na kitu ambacho nilikuwa na struggle nacho sana mtumishi ni upande wa kifedha.
Ndio.
Nafika mahali unakuta una pesa kabisa, kwa hiyo unakuwa unauliza maswali mengi, Mungu why, why, why? Leo umenijibu vizuri tu na nimeona kweli Mungu anaweza akafungua njia kwa namna ya tofauti sana. Sasa mtumishi, kikubwa ni hichi hapa, baada ya kuniambia kwamba ninatakiwa kuanza huduma mara moja, kwa kweli nilichukua initiatives ya kuanza, na niseme tu nilianza TikTok, nikawa naingia kwenye lives nafundisha. Mara kwanza nilikuwa nikiingia, wanaingia wale wakorofi wale, anaingia humo anakutukana na unakata tamaa, unatoka live.
Unavunjika moyo.
Unavunjika moyo, sasa nafanya nini? Nakuta watu wanapita tu. Kwa mtumishi, niseme tu mpaka sasa hivi ninavyoongea, nimejikuta Mungu ananikutanisha na watu. Ninavyoongea nimeshangaa sana. Yaani yale uliyoyasema is exactly what is happening. Mungu amenikutanisha na watu, nina watu ambao mpaka sasa hivi nimefungua group ambao tunafanya maombi na huwa tunaingia live mara nyingine kwa njia ya WhatsApp, tunafanya maombi na ni watu ambao wanakuja kwako wakiwa na mzigo wanakutegemea. Na kweli unasema vitu, unawaombea na vitu vinafanyika. Mtumishi, nina watu toka Canada, nina watu toka US, nina watu toka Saudi Arabia, nina watu toka South Africa, nina watu toka ndani ya Tanzania hii, toka Kenya. Wow, yani mpaka sasa hivi ninavyoongea, mpaka sasa hivi nimetoka kuongea na mtu toka Saudi Arabia, ni mtoto wangu kabisa kiroho. Kasema siendi popote mimi, wewe usipoingia live, yani ananifuata kwa message, ingia mtumishi live, ongea chochote.
Wow.
Na anafanya mtumishi, na Mungu anafanya
Yaani kwa muda tu mchache.
mchache sana. Na ulisema we talk about ya hata ajira, ukasema okay, Mungu ananipa nafasi kama grace period kwamba kufika mpaka 26 basi niwe nimeshajiimarisha katika mambo ya huduma. Kwa hiyo nilikuwa nafanya nikiwa namuomba Mungu, nikawa naingia kuomba, mara sometime nafunga, ingawa bado naendelea na kazi zetu za kuingia vijijini, kwenda kwenye mazahanati na hospitali kusimamia, kwa sometime inachukua nguvu nyingi, lakini unakuta hivyo hivyo unaingia nikiwa nimefunga, unaombea watu, unaamka usiku unaombea watu, na kweli nimeona Mungu anafanya mambo makubwa kwa kweli.
Ndio. My God.
Shuhuda ni nyingi, ndoa za watu zinapona. Kuna mwingine akaja Facebook, nilitupia somo. Facebook anatumia jina la Prince Chonya, H Chonya. Nilikuwa nafundisha pale baadhi ya masomo, akaja aka inbox anambia, dada, no mtumishi na 1 2 3, kakata tamaa, yuko tayari hata kuvunja ndoa, lakini ninavyoongea mpaka leo yuko vizuri na mme wake, ni mtu mzuri. Yani naongea tu kwa haraka mtumishi, kwa sababu ni live, kuna watu wengi wanasikiliza, lakini ni mambo makubwa mtumishi anayofanya. Kwa hiyo nikasema lazima nikushirikishe hili mtumishi. Nimefurahi kweli nimezungumza hivi.
Wow.
Yes.
Sasa
Yes. Ndio.
ushuhuda huu unanitia moyo kwa sababu huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye tulikutana na wewe, ulishaumizwa na watumishi mara nyingi, ukavunjika moyo na kuendelea na huduma.
Ndio mtumishi. Ndio. Ni kweli mtumishi. Kabisa.
Sasa tunavyoona hivi unarudi kwenye ufalme,
Ndio. Ndio.
mimi nasikia amani sana,
Amen.
Mungu akubariki sana.
nasikia amani sana.
Amen.
Amina.
Then leo nitakuombea pia, kwa sababu Mungu anataka akupeleke tena another level kwenye huduma, level ambayo ni kwa ajili ya miujiza.
Amina. Amen.
I saw the grace of miracles,
Amina. Yes, yes, yes.
the grace of miracles, neema ya miujiza.
Yes.
Uponyaji utaongezwa sana, alafu pia na miujiza itakuwa mikuu sana.
Prophesy, my brother.
Kuna kipindi hiki umekuwa ukiomba ukiomba ukiomba, unakuwa ukisikia ukifanya tu namna hii mikono, unasikia mikono yako inakuwa mizito mizito, yani inakuwa kama hauielewi, ni kama maumivu kwa mbali, kama mtu amebeba kitu, amefanya kazi nzito, alafu sasa mikono inauma kwa ndani.
Ndio. Yes, yes. Ni kweli.
Ni hii hali imekuwa ikikutokea almost na mwezi mzima,
Ndio, ni kweli.
ipo tu hiyo hali. Ukitaka kuingia kwenye maombi, ukifanya hivi mikono ndo inazidi hiyo hali. Huu ni upako wa miujiza na upako wa uponyaji ambao unatakiwa kutamkiwa.
Amen. Amen.
Baada ya kutamkiwa, nimeona utashughulika sana na watu waathirika na masuala ya mahusiano waathirika na watu wa kansa.
Amen.
Masuala ya walemavu itakuwepo, lakini sio main sana.
Ni kweli.
Kipindi cha nyuma watu wengi waathirika walikuwa wakikushirikisha, Mkifanya maombi hawapokei.
Ni kweli.
Mkifanya maombi hawapokei mpaka ukaacha kuwa unaombea waathirika. Sasa
Mtumishi, ndio mtumishi, nikupe shuhuda.
Ndio.
Mimi hiyo kazi unaosema kuhusu waathirika, shirika nalofanya nalo kazi linahusika na watu waathirika. Na niongee, kuna dada mmoja ambaye tunaita lay counselor, ni watu ambao tunawaweka katika vituo au katika ngazi ya jamii kwa ajili ya kutoa experience kwa wale wengine. Kuna dada huyo ni rafiki yangu sana, naye ni mwathirika. Alinifuata, alikuwa anaumwa majuma kama mawili matatu yamepita. Alikuwa anaumwa mguu, akawa analalamika sana. Sasa huwa wananiita tu mtumishi, mchungaji, baba mchungaji. Bwana akaja kwangu akaniambia naumwa kiuno, najisikia kama ganzi. Nilitembea tembea kumsindikiza dadangu kutoka nyumbani na kwenda kwangu, nikapata shida ya kiuno kinauma mpaka mguu na kufa ganzi. Nashindwa hata kutembea, ni usiku silali. Silali usiku. Nikamwambia nenda akachukue maji. Akaenda kwa jirani akachukua maji, nikaja nikayaombea, nikamshika na mguu nikamuombea. Juzi nimeenda kituoni pale, ananiambia tokea siku hiyo hajaumwa tena, akatoa ushuhuda. Niko pamoja na macoworkers wenzangu pale, akapokea akasema nimepokea uponyaji, sijaumwa tena, najisikia huru kabisa. Unachokiongea mtumishi is very true. That's my field.
Ya. Na ni kitu ambacho kimekuwa kikikuumiza. Kumbe unafanya kazi kwenye nani, kwenye taasisi hiyo ya waathirika.
Yes, nani ndio watu ambao nawashughulikia.
Okay. Ni kitu ambacho kimekuwemo toka zamani ndani yako. Umekuwa ukisikia kutaka kuomba.
Ni kweli.
Lakini ukiomba kuicancel HIV, unashangaa yule mtu bado ameathirika. Kwa hiyo mnawatia moyo, mnawatia moyo. I saw the grace of the Lord.
Ni kweli.
Nimeona neema ya Mungu ikikujilia. Kitafika kipindi mpaka
I receive it. Yes.
watakuwa wanasema hivi, mkitaka kumtumia mtu, yani watakuwa na kutumia kwenye, watakuwa na kutumia na wagonjwa ambao wako serious. Ukiweka mkono HIV itaondoka. Unaona?
Yes.
Sisi mpaka tuliombea na mafuta, Mungu akanipa ufunuo wa kuombea mafuta.
Ndio. Oh, yes.
Mafuta hayo ni ya HIV AIDS.
Oh.
Yapo huwa tunawapa watu.
Amina, nitayachukua mtumishi.
Hii kazi hii mimi
Ndio.
kwenye ndoa yangu, familia iliyohusika kunisimamia kama baba na mama, niliombea binti yao ambaye alikuwa ameathirika, ameugua miaka 12.
Ndio. Ndio.
Na ikafika kipindi akafika hatua ya mwisho kabisa. Yule mama tulimwombea yupo mpaka leo. Mwezi huo uliopita nilikuwa Mwanza nimeonana naye. Mwezi huo uliopita nilikuwa Mwanza nilionana naye. Lakini familia yake ndio iliyosimamia ndoa yangu. Mimi hata kwenye ndoa yangu mimi.